Hit Gangsta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salamu Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Jambo sana kwa sio sala waliokwenda kanisani. Unaposikia sauti unakuwa unamsikia ni KUBE Drama toka ndani ya jumba la dhahabu JC Productions. Karibu katika show yangu kale ambayo inajulikana katika jina la JC News. Back in the days alikuwepo mtunzi wa nyimbo ya Ni Manjonjo, alright? Nyimbo hiyo imetrend sana na kupendwa na watoto wadogo. Na siku leo niko na dogo WILLIAM from RMG. Inakuwaje bro?
Poa, kwema.
Kwema lakini. Kidogo ambia wanakutazama katika screen za JC Production, WILLIAM ni mtu gani katika industry ya music?
WILLIAM ni msanii chipukizi tena anayejielewa kwa kazi anayoifanya.
I like that. Nadhani tumeelewa kama WILLIAM ni chipkizi msanii anajielewa kwa kazi anayoifanya. Kidogo tuambie WILLIAM, mpaka sasa unaingia katika studio za JC Production, una single ngapi ama music ngapi vile?
Na sita.
Sita. Ya kwanza inaitwaje mpaka sita?
Ya kwanza inaitwa Maisha, ya pili na Kurapu, ya tatu Control, ya nne Wuke Wuke, ya tano Kimana Seni ambayo ilikuwa ni remix ya Big Fizzo, na ya sita ndo No Stress.
Yep. Yep. Tuingie kwa ya sita, alright, No Stress. Kitu gani ambacho kimekupatia idea mpaka kuweza kuandika wimbo wa No Stress?
No Stress ni vile unavyofanya kazi, unavyofanya kazi kuna vitu vingi lazima utakutana navyo.
Yeah.
Kuna watu utakutana hawakupendi, wanakuambia mambo fulani, yani yanakufanya ni ukose hata bidii ya kufanya kazi, ila mimi napotezea tu.
I like that. So WILLIAM, niambie kitu cha mwisho ambacho kimesha kutokea katika industry yako ya music ama katika sanaa yako ya music mpaka ukatamani wewe kuacha music kabisa.
Hakuna hicho kitu, hakipo.
Na mpaka sasa nani anamsimamia WILLIAM kwa upande wa management?
Anayenisimamia mimi ni mzee wangu, ndio, na yeye ndo kila kitu, yani kila kitu, kazi yote ninayofanya yeye ndo anasimamia.
Yep. Yep. Ni kitu gani ambacho kinamtia uzito WILLIAM anapokuwa akifanya shughuli zake za music kama kwenda studio, kama kwenda kushoot video? Ni kitu gani ambacho kinakupa uzito? Kwa maana wengi unasikia mimi nikiwa studio unajua kitu hivi sikitaki ama kitu cha hivi sikitaki, hivi imenivuruga sana kwa wakati naenda kutunga nyimbo. Imekuja vipi wewe?
Mimi yani nakuwaga vile, yani nikiingia studio, yani DJ mwenyewe anasema yani ni kama tu sijui kisi naweza nikakwambia, ila mimi nikiingia sinaga usumbufu wa kitu chochote, yani nafanya kazi kwa kujiamini.
Yeah. WILLIAM alianza kuimba mwaka gani?
Mwaka 2016.
Na mpaka sasa tunachukulia kama una miaka mitatu takriban, tunaenda kwa minne. Ni kitu gani ambacho cha maendeleo ushaona kama umeshatoka katika industry yako ya music?
Maendeleo kwa sasa yani nayapata kwa sasa, yani tokea nimeachia No Stress, yani maendeleo yanazidi kuwa mengi, yani gisi ninavyofanya kazi na ndo gisi vitu vinaenda vinapanda.
Yeah. Kila mtu anapoingia katika industry ya usanii anafuata wanawake tu. Alright? Unaposikia mtu anakuambia hivyo WILLIAM, ni kitu gani ambacho lazima umjibu kwako?
Mimi hicho kitu kwangu kivyangu mimi sikuingia au mweti kisa wanawake. Yani kuna wengi yani wanafanya kitu wa kufuata wenzao, eti kisa mwenzangu kaimba acha na mimi nikaimbe, wakati hajajaribu ajue kama huyo uwezo anao.
I like that. Ni kitu gani ambacho unaona kama kikitokea kwenye management yako ama jinsi unavyosema mzee wako, kitu ambacho mzee wako afurahi kupitia mziki yako, ama ashakwambia utakapofanya kitu fulani mimi utakuwa tofauti, ni kitu gani hicho?
Mimi kwa mzee wangu yani hajawahi kuniambia kitu chochote, sababu sijawahi kumuonyesha action yoyote.
Okay. Ni kitu gani ambacho wakati haujaingia kwenye music walikuwa wanasema wasanii ni watu wabaya kwa kitu fulani, wasanii wanapenda hivi, wanapenda hivi, ila ulipoanza we music yako ukaona kama ni tofauti na jinsi walivyokuwa wakiongelea?
Cha kwanza wanasema wasanii wanapenda bangi, kuvuta sigara, wanapenda kunywa pombe, wanapenda wanawake sana.
Okay.
Yani hivyo vyote ni vitu vingi wanasema.
Tutegemee video lini tena ya kutoka kwa WILLIAM?
Video soon, maana niko nafanya kazi na mshiko ukipatikana video tunafanya.
Na unatarajia katika nyimbo zako tano ambazo hazina video, unatarajia kama ni yapi ambayo utakuwa unaachia moja kwa moja na video?
Na video ni hii mpya nataka niachie, inaitwa Iweje, ambayo producer alikuwa ni On The Mic ndani ya Bantu Boy Music.
Sasa kuna mtu anataka a management WILLIAM, atimize vigezo gani hali ya kuwa uwezi kuwa katika mikono yake au management?
Mimi mara nyingi watu ambao wananifuata, yani huwa wananifuata, yani wakiniambia watakuwa manager ndio, ila kuna ule muda mimi shule mimi nasoma.
Yep.
Yani kuna wale wanataka ni wakija hawataki niwe napata hata muda wa kusoma. Yani ndio hicho cha kwanza yani kinachotuma mimi yani nikose hata ile bidii. Ya mimi napenda manager ambaye atakuwa yani anayeshughulikia kwa kila kitu, video, audio, kila kitu yani.
Yeah.
Ndio hivyo.
Na kwa sasa William ana project gani ndani ya mwaka 2019 mpaka mwaka 2020?
Project ziko nyingi, maana kazi siku gisi zinavyozidi kuongezeka na ndio gisi yani akili yangu yani mambo yanazidi kuongezeka kwenye kichwa.
I like that. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 7 mwezi iliyopita, palikuwa tamasha kubwa la BMA, palitoka msanii mmoja tu katika tarafa ya Rumonge, right? Na huyo msanii anajulikana katika jina la Msamaria Daniel, amekuja hapa ili kuipresent Remgay, right? Sasa unaweza ukaniambia kwa nini William hakuweza kuperform katika show hiyo ya BMA? Ilikuwa vipi hapo?
Sababu ni kile kitu ambacho yeye anachokifanya na mimi kinavyo, yani kila mtu afanya kitu chake utofauti na kila mtu ana mtu anayemsimamia tofauti. Yani unaweza kukuta yule mwenzangu mtu ambaye anamsimamia ni mjanja kuliko anayenisimamia mimi, na hicho kitu ndo cha kwanza akikatuma mimi nikose hata gisi hata kuingia pale.
Okay. Yep. Sawa, Israel Award tumekuona umekuwa na performance kubwa pale na isitoshi mashabiki walikuwa wanakushabikia sana wakupatia dogo big up kabisa utaweza. Unaona ni kitu gani ambacho kilifanya mpaka usiweze kunyakua tunzo la Israel Award?
Cha kwanza mimi kilichotuma cha kwanza mimi Kirundi.
Yep.
Yaani Kirundi kinanikuruga sana.
Okay.
Maana mimi nimezaliwa Uswahilini, sijui yani Kirundi ukijua na kijua kinaambia nasikia, ila kukiongea yani kuna ile kuongea una mecha mecha, unavuruga vuruga, ndio hivyo.
Okay. Na kwa sasa tutegemee project gani kutoka kwa William?
Mimi Soni ngoma mpya inayokuja nategemea itakuja na video na ni ngoma kali na ni tamu.
Msanii gani ambao unatamani siku moja uje kufanya naye featuring hali yako ni kama muziki wako umepiga ingine hatua?
Wapo wengi maana bado niko chipukizi na sijafanya hata vitu vingi. Wapo wengi na ile nitakapozidi kuongeza mambo na ndo hivyo, kila kitu lazima nijipange, kila kitu unafikiria kwanza.
Sa William katika jumba la JC Production ambao tunasema ni jumba la dhahabu, behind camera ni Divine, alright? Tunakumbushia kama kuna baadhi ya swali ambayo tunaulizaga kila mgeni wetu wa siku ama kila mgeni wetu ambao anakuja kutembelea na JC Production. Niambie mambo matatu ambayo lazima William ayafanye asubuhi akiamka.
Mimi asubuhi nikiamka, cha kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kuniamsha.
Yep.
Cha pili lazima nipate chai kidogo nishtue shtue mambo. Cha tatu lazima tu nishike simu. Mara nyingi napenda nikiamka nashika simu najibu zile message, maana message zinakuwa nyingi kwenye simu.
Siku hizi mapenzi mabaya, unatamani kabisa kama hiyo ngoma inaweza ikatoka na ikaitwa kama ni ya William?
Ndio.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi sababu nyimbo zangu zote yani zinakuwa na maana tofauti. Hakuna nyimbo yangu inafanana na maana na nyingine. Yani hii ngoma inayotarajia kutoka yani ni ya kuhusu mapenzi.
Yep. Okay.
Yani ni kama mtu nilikuwa nampenda ila yeye hakunipenda hata kunijali thamani yangu kuiona, ndio hivyo.
Umemwimbia mpenzi wako ama umetoa tu idea kama gisi inspiration inakuja kuja tu?
Msanii mara nyingi kuna vitu ambavyo anavifanya. Kuna wale wanavyoandika kitu wamekitoa kwa mtu fulani kisa demu wake kamwacha akaamua kutunga nyimbo, na kuna mtu ni ile idea ametoa.
Okay.
Yani mimi sina demu wote wala hata sifikiria hata kupenda. Yani hayo mambo hata kwenye kichwa changu hata hayapo.
I like that.
Unasikia mimi nimetoa ni kama kwa mfano ulikuwa na mtu unampenda ile yeye hakuona thamani yako. Ya, ndio maana ngoma ikaitwa Iweje, Iweje uniache, Iweje usinipende.
Okay, kidogo tunakumbushia behind camera ni Divine, my name KUBE Drama. Umushitsi uno musi akaba yitwa William, alright? Tuguma uducishe gatoya mu Kirundi kuko n'ubundi turabarundi, sivyo? Ngira intara ya Bujumbura igizwe n'amakomine angahe?
Ni menshi.
Kinyume na Farious Lolilo pamoja na Satra Mabafre na kutoa na nyimbo zako. Ni nyimbo gani ya wengine msanii ambao unakuwa unapenda kusikiliza kwenye simu yako?
Mara nyingi huwa napenda nyimbo za Double J, maana yani vile anavyotumika ananifurahisha kila siku.
Okay, neno la mwisho tu kwa watu ambao wanakufuatilia na useme project zako ambazo unaenda kuzitoa hapa karibuni.
Neno la mwisho nalotaka kuambia ni kwamba yani ngoma yangu ikitoka naomba usiniangushe kama walivyo, yani Nonsense, yani waliniangusha, yani nilikuwa nategemea so ndo venyewe vilifika. Yani hii ngoma nayo kuja kuachia hichi kipindi, naomba wanisapoti, wanishike mkono, wanionyeshe upendo wao.
Ndio hivyo.
Okay, asante na shukrani kwa umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu inaandikwa ni JC Production, behind camera Divine, right? Lady Divine, the queen of JC Productions, alright? My name KUBE Drama. Basi ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza hapo subscribe, kisha ubonyeze button nyekundu ama upige hapo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification kale. Siku ya leo William. Goodbye.
Iweje tugombane, tutengane, tuachane, majirani wanicheke, kisa wewe nisilale. Ungesikiza moyo wangu baby. Nilikupenda we, ungechana na wambea baby. Hawakutaka tone, umesahau, umesahau uwepo wangu kwako, ukanizarau, kanizarau, kona sifai tena kwako, umesahau, umesahau uwepo wangu kwako, kwa nini nikeshe ba? Oh, oh. Kisa pendo lako, kwa nini nikeshe ba? Oh, oh. Kisa uwepo wako iweje nikeshe ba?